Uko na experience gani kwa hao mademu ambao wako na vitambi? Kuna wakati jamaa alidanganya hao mademu wako na vitambi ama hao wamama wanawake ambao wako na vitambi kuwa ni watamu sana, alafu wakawa na viburi, waka relax katika mahusiano ama katika ndoa ama ule wakati wa kuchapana kuni, wakawa wamerelax, wakafeel tu wako more comfortable, ati jamaa atafeel ule utamu. Sasa yeye anajifeel ako sukari tu sana juu alidanganywa kuwa yeye ni mtamu. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unapiga hii kitu inatoa moshi ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Mademu wenye vitambi, uko na experience gani kwa hao mademu ambao wako na vitambi? Juu najua kitambi nacho lazima ukuwe uko na ujuzi wa kuweza kupiga hiyo kitu ndio uweze kumridhisha, na most of them huwa wanakuwa na malalamishi ama malalamiko kuwa hawafikishwi kileleni, na wanaume huwa tunakosea wapi ndiposa hatuwafikishi hao wanawake wa vitambi kileleni? Na wakati jamaa alidanganya hao mademu wako na vitambi ama hao wamama wanawake ambao wako na vitambi kuwa ni watamu sana, alafu wakawa na viburi, waka relax katika mahusiano ama katika ndoa ama ule wakati wa kuchapana kuni, wakawa wamerelax, wakafeel tu wako more comfortable, ati jamaa atafeel ule utamu. Sasa yeye anajifeel ako sukari tu sana juu alidanganywa kuwa yeye ni mtamu. Wacha nikuambie kitu eh? Iko hivi, wanawake ambao wako na vitambi si uongo, ni watamu, lakini itategemea ni watamu vipi, ni nini ambacho anachoongeza pale katika hali ya kuchapana kuni ndio akawa na ule utamu. Bila hiyo you are as useless as that log of tree ama mgomba wa ndizi. Ukiekelea mwili pale kama mgomba wa ndizi and then una expect huyo msee akuridhishe, itakuwa next to impossible. Unajua, ndio ndiposa watu wakaweza kupigana kuni, wakaweza kuridhishana, ndio nyinyi watu wawili mkaweza kufika kileleni na mkawa mnaenjoy. Especially wewe mwanamke, inafaa uparticipate kwa ule mchezo ambao muko pale ndani. Unajua kuna wale wanadada ambao wakilala wakiwa missionary bado kile kitambi kinazuia mwanaume, na ndiposa huyu mwanamke uweze kupata ile raha ama huyu msee aweze kupenetrate deep inside, inabidi una spread miguu zaidi, na itakuwa rahisi sana kwa yule mwanaume ambaye yuko mwili mdogo. Lakini sasa ukipata yule msee mwenye ako na mwili mkubwa, we mwenyewe uko na mwili mkubwa, and then una expect missionary iweze kuwaridhisha, hiwezi. Mademu wako na kitambi, hizi ndio styles zao: spooning, doggy style, alafu na ile ya kulala kwa tumbo, alafu anaekelea pillow pale kwa kiuno kinainua makalio juu. So ndio huyu msee akikuja anaingia pale katikati ya miguu, inakuwa rahisi. Lakini ukijiekelea tu pale una expect huyu msee akuridhishe. First of all, ikiwa hata kama ni yule mwenye mwili mdogo atang'ang'ana, ata stress sana ndiposa aweze kupenetrate. Akisha penetrate, we mwenyewe kitumbo chako kikubwa kinamlemea hata yeye kuwine his waist. Ina maana kuwa anabaki ni kama amehang huku nyuma, na wewe nawe kitumbo ndio hicho, mguu huwezi ukainua juu, huwezi ukaspread miguu, una expect nini? Inakuwa ngumu. Unacheki? Na ikikuwa doggy style inamaanisha kuwa Kitumbo kitafinya ile nunu, inarudisha nyuma, alafu inakuwa rahisi ya huu mzee, aidha ako na kitambi ama hana kitambi, yeye kufikia ile nunu yako kwa urahisi. Lakini pia mwanaume akiwa na kitambi inabidi atumie ujanja mwingi ndio aweze kukuridhisha kwa ile doggy style. Spooning pia haiendi na wanaume wako na vitambi. So my advice, kama wewe ni mwanamke uko na kitambi, tafuta mwanaume ambaye hana kitambi. Juu ukiendana na mwanaume ambaye ako na kitambi, hapo ni kuchezeana, mnaenda kuchezeana. Hakuna mwingine ataridhisha mwingine, mmoja tu ndiye ataridhika, na possibilities ni huyu mwanaume mwenye ako na kitambi. So mwanamke ambaye ako na kitambi ni mtamu, na utakuwa mtamu ukiwa uko mcreative, uko na ule ukakamavu wa kuweza kuonyesha unapata ule utamu. Bila hiyo you are just useless. So ikiwa uko na kitambi na ulisikia mtu akisema mwanawake ama wanawake ambao wako na vitambi ama vitumbo ni watamu, usiweke kiburi ndani ukafikiria kuwa amekuambia wewe ni mtamu, so unafaa ukae tu hapo kaa sukari, you are ready kurambwa ndio ukue uko mtamu. Bila hii, yani usipokuwa mcreative, unaweza pata hata nunu yako naye ni pana, unakuwa mtamu wapi? Unaweza pata nunu yako naye iko dry, unakuwa mtamu wapi? Unaweza pata naye ndio ni kama kukoroga chai, unakuwa uko mtamu vipi? Huyu mwenye kuwaambia anafaa awaelezee mnakuwa watamu mkifanya nini, mkikuwa aje ndio mkuwe watamu. Unajua hata mtu anaweza kuwa hana kitambi na ni mtamu zaidi kushinda yule ambaye ana kitambi. Unaweza pata ule ambaye hana kitambi hana utamu, yule ambaye ako na kitambi ni mtamu. Unakuwa mtamu ukiwa uko creative pale kwa bed, ukiwa unajua kupeana, ikiwa unajua kufinya ama kubana hiyo nunu, unacheki, ikiwa unakuwa uko muwetu, uko mtight na uko msweet na kuna joto ambayo ina apply, ndio huyu msee akuwe na apate ile utamu ambayo tunaongelelea ama ambayo yule msee aliongelelea. Bila hiyo unapata msee amekulalia juu, lakini ni kama ako kwa hewa. Msee ako na kitambi, anakuja kuongezea kwa kitambi chako, haiwezi ikaingia. Lazima uspread miguu wide open ndio msee akupate apate ile utamu. Lazima uweke styles fulani fulani ndio uweze kupata ule utamu. Ile kitambi kinaongezea joto kwa ile nunu, lakini sasa wewe mwenye nunu, mwenye hicho kitambi, uko na tactics gani ndio huyu msee apate ile raha? Nadhani umeweza kupata ama kuunderstand ni nini ambacho kinaweza fanya huyu mwanadada akawa mtamu na hicho kitambi chake. So ukiwa na kitambi usiudhike ama usiaibike kwa sababu una kitambi. Kitambi ni kizuri na inategemea na mwenye kubeba kitambi. So mtu hawezi kuwa tu mtamu sababu ati ako na kitambi, lazima aongezee kitu ndani ndio aweze kukuwa na utamu. See you in my next video.